Ndugu wadau, natangazia nyumba inauzwa, ipo Kongowe Kilungure, bei shilingi milioni 35. Nyumba zetu ziko mbili kwa pamoja. Nyumba kubwa unayoiona yapo ina vyumba vitatu vya kulala, ina chumba kimoja master, ina public toilet, ina sitting room, ina jiko, ina dining room kama unavyoona, na baraza mbili ya nyuma na mbele. Pia eneo lake kubwa, ukubwa wa eneo futi 60 kwa 65. Nyumba yote inaweza kuzungushia fensi na gari zikaingia ndani kama unavyoona, nafasi kubwa kabisa, barabara mtaa wake ndio wapo, eneo lake hili hapo kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa, nyumba kali, nyumba ya kisasa. Kama unavyoona mazingira mazuri kabisa, gari imefika mpaka hapa. Hii ndio barabara yake ya mtaa, nyumba na umeme kama unavyoona mazingira yake, barabara yake ya mtaa yapo, mjengo wetu wapo. Nikizungumzia nyumba mbili kwa pamoja, nyumba moja ni hapo hewani, ina vyumba viwili na sitting room yake kama unavyoona. Jengo ni hapo hilo, nyumba na umeme kabisa, umeme wake, nguzo yake umeme hapo. Unaona? Ina chumba sebule, vyumba viwili na sebule, na nyumba kubwa yetu ni hapo kama unavyoiona. Mazingira mazuri kabisa kwenye mtaa mzuri. Kwa thamani ya shilingi milioni 35, maongezi wewe na mwenye nyumba. Hapo ndio vyoo vyake vya uani. Hapo vyoo vyake vya uani. Asili ya juu au. Mambo kama haya yanatakiwa tu hapo. Hapo kunatosha. Tuingie nyumba kubwa ndani kule. Kama unavyoona mazingira haya. Hapo sitting room yetu, sitting room kubwa kabisa ya kisasa kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Gypsum juu tayari, bado finishing za rangi na finishing ndogo zilizobakia kama unavyoona, sitting room kubwa kabisa. Yapo dining room kama unavyoona, dining room kubwa ya kisasa kabisa, gypsum tayari, umeme upo unawaka, bado finishing nyingine ndogo ndogo. Yapo jiko letu, jiko kubwa kabisa, jiko kubwa la kibabe kama mnavyoona, jiko kubwa kabisa. Na jiko letu na ndio baraza yake uani. Hapa ukumbi wetu kama mnavyoona. Chumba cha kwanza kama mkiona, chumba kikubwa kabisa, mazingira mazuri, bado finishing za rangi tu. Yapo public toilet, choo cha familia kama unavyoona, choo kikubwa kabisa. Chumba cha pili kikubwa kabisa kama mnavyoona mazingira yake hayo. Gypsum nini imepigwa kwa sababu rangi tu. Chumba cha tatu master, master kubwa hiyo. Hii ni master kubwa kabisa kama mnavyoona mazingira yake. Ndio choo chake cha master kikubwa kabisa, mnavyoona mazingira safi kabisa. Hii sitting room yetu ya nyumba yetu ya uani, vyumba viwili na sitting room, vyumba viwili na sitting room iliyoisha hii. Hiyo unaingia unalala, huku mbele unaweza kufanya marekebisho. Huku kuna chumba kimoja na huku kuna chumba kimoja, vyumba viwili na sitting room. Hii ni sebule yetu kubwa kabisa kama mnavyoona mazingira, huku kumeisha kabisa. Pale chumba cha kwanza, hapa chumba cha pili, vyumba viwili na sitting room.